Tumeshuhudia makundi mbalimbali au watu mbalimbali na baadhi hata ya vyama vya siasa vikihamasisha wananchi wasiende kupiga kura, vikihamasisha wananchi wasusie kwenda kupiga kura. Nyinyi waandishi habari ni mashahidi, haya mambo yanaendelea kwenye media mbalimbali za online na hata huko kwenye mitandao. Sasa kitendo kinachoendelea ndio kimetufanya sisi leo hii kuja hapa, lakini ukiangalia, tumejaribu kufuatilia sababu zao za msingi, ni hakuna, ila utakuja tu kuona kuna sababu za uchu wa madaraka. Ukiangalia kuna wengine walishaikuwa viongozi, wameona hapo katika mifumo ya kuwa viongozi wakubwa, basi kwa sababu ule uchu waliokuwa nao imekuwa sasa ni watu wa kwenda kufanyaje, kuhubiri Tanzania kutokuwa na umoja. Lakini kuna wengine unaona kabisa ni maslahi binafsi, kuna vitu binafsi ambavyo wao wanavijua huko kama wakubwa, sisi wananchi wa kawaida hatuvijui. Sasa wamevikosa vile vitu ambavyo vina maslahi binafsi, wanakuja kukimbilia kwetu kutaka kuhamasisha tususie hili zoezi. Lakini wapo watu unaona kabisa ukiangalia kwa jicho la mbali kuna influence ya watu wa nje, kwamba anahamasishwa na baadhi ya taasisi au nchi za nje katika kuhakikisha kwamba anavuruga uchaguzi mkuu ambao upo kikatiba. Lakini sababu nyingine inaendelea ni unaona kabisa kuna chuki binafsi baina ya watu wanaohamasisha hivyo vitu, lakini hiyo chuki ipo kwao na baadhi ya viongozi wakuu wa serikali. Sasa zile chuki walizokuwa nazo kwenye mioyo wao wanakuja kutushirikisha na sisi, aidha kwa kupa taarifa ambazo hazina ukweli, ili na sisi tuwachukie au viongozi ambao kwa namna moja au nyingine sisi ndio tunaishi nao. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, sisi tukaona hii hapana, sababu tushafanya matukio mengi, tushahamasisha jamii na jamii tunaijua vizuri. Kwa hiyo tukasema katika hili hapana, lazima tuje tupaze sauti.